Anayekula mwili wako na anywaye damu yako anaishi ndani yako, ye hatakufa milele. Yesu wangu nakuomba, nishibishe na mwilio nayo damu yako ninywe, japo sistahili mimi. Yesu wangu nakuomba, nishibishe na mwilio nayo damu yako ninywe.
Mema mengi umenitendea, e Mungu wangu, hata siwezi kukulipa. Mara ngapi nimekukosea, e Mungu wangu, na wewe ukanisamehe. Nitajua nini mimi, ewe Mungu wangu, nitapata kuwa sawa na fadhili zako. Wewe ni Bwana wa rehema wa milele, nikupe nikushukuru. Kama ni fedha na mashamba, nikupe nikushukuru.
Atavuna kwa ukarimu.
Ee Bwana Mungu wetu, kwa kuliitia jina lako tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi vya watumishi wako, na hivyo utufanye tuwe kwako sadaka ya milele. Bwana awe nanyi. Mshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, Ee Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe pamoja na mwanao pekee na Roho Mtakatifu, umungu mmoja na Bwana mmoja, sio katika umoja wa nafsi, ila katika utatu wa umungu mmoja. Mambo tunayosadiki juu ya utukufu wako kwa sababu ya ufunuo wako, twayasadiki pia juu ya mwanao na juu ya Roho Mtakatifu, pasipo tofauti ya kutengana. Nasi tunapoungama umungu wa kweli na wa milele, tunaabudu nafsi zilizo mbalimbali za Mungu mmoja, zenye utukufu ulio sawa. Nao malaika na malaika wakuu, makerubi na maserafi wote hawachoki kukusifu kila siku kwa sauti moja. Nasi pia tunaungana nao tukisema kwa sauti ya unyenyekevu.
Takatifu Bwana Mungu, Bwana Mungu wa majeshi, takatifu Bwana Mungu wa majeshi, takatifu Bwana Mungu wa majeshi. Mbingu na dunia zimejaa utukufu wako, zimejaa utukufu wako. Hosana juu, Hosana juu, Hosana juu mbinguni, Hosana, Hosana juu mbinguni, Hosana, Hosana juu mbinguni. Hosana juu, Hosana juu, Hosana juu mbinguni, Hosana, Hosana juu mbinguni, Hosana, Hosana juu mbinguni. Barikiwa ajaye, ajaye kwa jina la Bwana.
Zako zote umezifanya kwa hekima na upendo. Ulimuumba mtu kwa mfano wako na kumkabidhi kuutunza ulimwengu wote, ili anapokutumikia wewe peke yako uliyemuumba avitawale viumbe vyote. Yeye alipopoteza urafiki wako kwa kutotii, hukumwacha katika utawala wa mauti, maana kwa huruma yako ulikuja kuwasaidia watu wote, ili wanaokutafuta wakupate. Zaidi ya hayo, mara nyingi ulifanya maagano na watu, na kwa njia ya manabii ukawafundisha kutazamia wokovu. Na hivi, e Baba uliye mtakatifu, jinsi hii uliupenda ulimwengu, hata ulipowadia utimilifu wa nyakati, ukamtuma kwetu mwanao wa pekee awe Mwokozi. Yeye alifanyika mtu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria. Katika mambo yote alitoa namna ya hali yetu, isipokuwa hakuwa na dhambi. Aliwahubiria maskini habari njema ya wokovu, akawatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na wenye huzuni furaha, ili apate kutimiza kabisa mpango wako wa ukombozi. Alijitoa mwenyewe afe, naye alipofufuka kutoka wafu, akaangamiza mauti na kuleta uzima upya. Na kusudi tusiishi tena kwa ajili yetu sisi wenyewe, bali kwa ajili yake yeye aliyekufa na kufufuka kwa ajili yetu. Alimtuma Roho Mtakatifu kutoka kwako, e Baba, awe malimbuko kwa waamini, ili aitimize kazi yake mwanao ulimwenguni, na kukamilisha kazi yote ya kutakatifuza. Kwa hiyo, e Bwana, tunakuomba huyo Roho Mtakatifu apende kuvitakatifuza vipaji hivi ili viwe mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, kwa ajili ya kuadhimisha fumbo hili kuu alilotuachia liwe agano la milele. Maana yeye mwenyewe ilipofika saa ya kutukuzwa nawe, e Baba uliye mtakatifu, akiwa amewapenda watu wake waliokuwa ulimwenguni, aliwapenda upeo. Walipokuwa wakila, alitwaa mkate, akaubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo akatwaa kikombe kilichojaa divai, akashukuru na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani yetu. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha sasa ukumbusho wa ukombozi wetu, tunakukumbuka kufa kwake Kristo na kushuka kwake kuzimu. Tunatangaza pia kufufuka kwake na kupaa kwake mbinguni na kukaa kulia kwako. Nasi tunapongojea kuja kwake katika utukufu, tunakutolea mwili na damu yake iliyo sadaka ya kukupendeza, iletayo wokovu kwa ulimwengu wote. E Bwana, umtazame huyu kafara ambaye ulimwandaa mwenyewe kwa ajili ya kanisa lako. Kwa wema wako wajalie wote watakaoshiriki mkate huu mmoja na kikombe hiki, wakiisha kukusanywa katika mwili mmoja na Roho Mtakatifu, waweze kuwa dhabihu iliyo hai katika Kristo kwa sifa na utukufu wako. Sasa e Bwana, uwakumbuke wote ambao kwa ajili yao tunakutolea sadaka hii. Kwanza kabisa mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14, askofu wetu Eusebius Nzigilwa na maaskofu wote pamoja na waklero wote na wote wanaokutolea sadaka hii, na hawa waliopo hapa na taifa lako lote na watu wote wenye kukutafuta kwa moyo mnyofu. Wakumbuke pia wale waliofariki dunia katika amani ya Kristo wako, na marehemu wote walio ambao imani yao wewe ulijua peke yako. E Baba uliye mtakatifu, utujalie sisi sote wanao tuweze kupata urithi wa mbinguni katika ufalme wako, pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume na watakatifu wako, na huko mbinguni tukutukuze pamoja na viumbe vyote vikiisha kuokolewa katika uharibifu wa dhambi na mauti, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni,
Kila siku utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Ee Bwana, huruma yako tuokolee daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tupeane amani. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Nimetenda dhambi nyingi, nawe ndiwe mwenye utakatifu kamili, wapenda utakatifu, wachukia maovu yangu, una enzi kuu, waweza kufuta dhambi zangu kabisa. Basi nazichukia dhambi na kuomba uniondolee, unitakase kabisa, nipate kupokea kwa moyo mwema.
Mwili na damu ya Kristo vitulinde tupate uzima wa milele. Hiyo tunaanza na wanakomunio wanaopata komunio ya kwanza ambao wameshiriki misa yote.
Na kutuwezesha kuungama umoja wa Mungu katika Utatu Mtakatifu wa milele kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Endelea kuimarika na tuendelee kumwombea ili aweze kuimarika zaidi na zaidi, arudi katika utume wake. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.
Ahimidiwe Mungu, Mungu Baba na Mwana na Mwanawe pekee pekee na Roho Mtakatifu, kwa sababu ametutendea rehema yake. Ahimidiwe Baba, ahimidiwe Mwana na Roho Mtakatifu, ni Utatu Mtakatifu na umoja usiogawanyika.
Toka, toka. Toka, toka.
Twende sasa.